DW MbiuYaMnyonge.
Jeshi la polisi likifanya doria katika mtaa mmojawapo kwenye jiji la Dar es Salaam nyakati za usiku. Hii ni kawaida kwa polisi kuangalia hali ya usalama ili kuzuia vitendo vya uvunjifu wa amani na sheria ambavyo vimekuwa vikifanywa na baadhi ya watu wasiokuwa wema. Lakini katika hali ya kushangaza, baadhi ya polisi wamekuwa wakichafua taswira ya jeshi hilo kwa kufanya vitendo vinavyokiuka haki na sheria dhidi ya wananchi ambao wanatuhumiwa na wengine wakiwa hawana makosa yoyote. Makala ya MbiuYaMnyonge ya DW Kiswahili hii leo inaangalia madhila na kadhia wanazokumbana nazo wananchi dhidi ya baadhi ya polisi ambao wanashindwa kufuata maadili na taratibu ya jeshi hilo. Mimi ni Anuari Mkama, karibu.
Waheshimiwa, tume imebainisha kwanza, statement ya kwanza ya mwenyekiti anasema wamebaini udhaifu katika kuheshimu watuhumiwa kwenye ukamataji, upelelezi, uendeshaji wa mashtaka na mambo mengine yanayofuata huko magerezani, kuwapekua wakati wanapoingia na mambo mengine yote. Kwa hiyo huo ndio udhaifu wetu. Kwanza tukubali Tanzania tuna udhaifu huo na hatuna budi kuufanyia kazi ili haki iweze kutendeka.
Ni Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan wakati akipokea mapendekezo ya tume aliyoiunda ya kuboresha masuala ya haki jinai ambayo ilitoa mapendekezo mbalimbali ikiwemo ya kuboresha masuala mbalimbali katika jeshi la polisi nchini ili liweze kufanya kazi yake kiuhakika ya kulinda usalama wa raia na mali zao na kuepusha manung'uniko ambayo yanasikika kutoka kwa wananchi kuwa baadhi ya polisi wamekuwa wakifanya vitendo vya kikatili kwa wananchi. Mwezi Novemba mwaka 2023, jeshi la polisi lilitoa taarifa ya askari wake kumuua kwa kumpiga risasi mlinzi wa baa ya Bodrum iliyopo Sinza, Razak Azan. Taarifa hiyo iliendelea na kusema kuwa askari wawili waliohusika na tukio hili tayari wamekamatwa. Mwezi Disemba mwaka 2023, vijana wawili waliuawa na jeshi la polisi eneo la Vingunguti, Dar es Salaam, na mauaji hayo kuleta utata baada ya familia zao kudai vijana wao hawakuwa panyarodi kama ilivyoelezwa katika taarifa ya jeshi la polisi. Mzee Isaac Mwasilu, mkazi wa Mbeya, alijitokeza mbele ya waziri mkuu aliyekuwa anahutubia maonyesho ya kimataifa ya wakulima na kumwomba amsaidie kumtafuta mwanaye aliyedai amepotea katika mazingira ya kutatanisha mikononi mwa polisi.
Sielewi kama walimuua au yupo, sijui. Kwa hiyo ndio kilio changu, Mheshimiwa Waziri Mkuu. Nikaona maadamu mmefika, ndio maana naona nakutana nao hapa, kwa sababu wote hao nimekutana nao. Shindwa wewe, mimi nitaenda kulala nyumbani nife kabisa. Ndio njia pekee, kwa sababu sina jinsi.
Waziri mkuu aliagiza jeshi la polisi kuhakikisha linashirikiana mzee huyo kumtafuta mwanaye. Matukio hayo pamoja na yale ya kukamatwa kwa baadhi ya raia kwa nguvu yamesababisha hofu miongoni mwa jamii, ambapo baadhi yao wanakiri kuwa wameshawahi kukumbana na kadhia ya baadhi ya askari ambao wanatumia nguvu. Amiri Msodoki ni mkazi wa Dar es Salaam.
Kuna sehemu, kuna kipabu nilikuwa napendaga sana kwenda kukaa, labda kucheza pool table. Sasa kwa hiyo siku ilitokea, kuna ule mtaa wetu ukatokea uhalifu. Sasa next time niko hiyo siku sipo, sijashinda hapo mtaa kabisa. Nilikuwa naumwa, nikaa niko zangu nyumbani. Kuanzia saa 2 usiku mpaka kunafika asubuhi nimelala. Nasikia watu wananigongea ndani kwangu. Natoka naambiwa sisi ni ofisa wa kituo cha polisi, tumetokea hapo Wazo, kuna uhalifu umetokea hapa mtaani, hapo kuna mtu kaibua TV. Sasa kuna uhalifu huo, mimi niko sipo na sijui hata TV imeibwaje. Unaambiwa ukatoe maelezo kituo cha polisi ukajieleze. Sasa unaenda kujieleza nini na kwenye sehemu ulikuwa upo kwenye tukio? Sasa polisi wanakuwa wanapenda kuforce ukasema kitu ambacho hujakifanya. Wanakupotezea muda wako, wanakuweka ndani, utakaa huko ndani, uchunguzi utafanyika, afu mwisho wa siku unashangaa unaambiwa kuna ule uchunguzi wewe haupo, tulichunguza. Sasa polisi wafanye kazi vizuri, wanapenda kumforce mtu aseme kitu ambacho hakipo.
Jackson John Jackson, mkazi mwingine wa Dar es Salaam, anaungana na Amiri kukiri kuwa kuna baadhi ya askari wamekuwa hawafanyi kazi yao kwa weledi, hivyo kuchafua sifa nzima ya jeshi hilo kwa wananchi.
Unaweza kuta labda mtuhumiwa hajaonyesha hali yoyote ya kukaidi, lakini wao wanatumia nguvu, watampiga, watamshurutisha, vitu ambavyo havileti picha nzuri, kwa sababu polisi jukumu lao ni kulinda usalama wa raia na mali zao. Lakini sasa wao wanapokuja kuingiza tena suala la kutumia nguvu kupita kiasi kidogo, inakuwa inaleta mushkeli kwenye jeshi la polisi, na hii inachafua taswira nzuri ya jeshi la polisi na maana nzuri ya jeshi la polisi kwamba wao wajibu wao mkubwa ni kulinda raia na mali zao. Sasa labda kikubwa ambacho ningependa nishauri ni kwa upande wa jeshi la polisi, kwanza wanapotaka kwenda kumkamata mtu wawe na ushahidi ambao unajitosheleza kwamba huyu kweli ni muhusika, na kama sio muhusika basi wajaribu kutumia lugha rafiki ambayo inaweza ikamfanya hata mtuhumiwa mwenyewe akajihisi kwamba atakaposhindwa kutii sheria bila shuruti, tafsiri yake ni kwamba atashurutishwa.
Manung'uniko ya wananchi yanaenda mbali zaidi na kuzungumzia namna ya wahalifu wanavyokamatwa na hatimaye wakati mwingine kuuawa, wakielezea mfano wa makundi ya vijana wahalifu yanayojulikana zaidi kwa jina la Panyarodi. Manung'uniko hayo yamemfikia mkuu wa jeshi la polisi Camillus Wambura.
Panyarodi ni vijana wenye umri wa kati na mdogo ambao hutumia silaha za jadi, na mapanyarodi hawa huwajeruhi watu na mara nyingi wamesababisha vifo. Polisi ni binadamu kama alivyo binadamu mwingine, lakini polisi hulazimika kufa kwa sababu za msingi anapokuwa anatetea haki, maisha na mali ya raia wa nchi hii. Hatakiwi kufa kizembe. Tunasema nguvu inayopaswa kutumika na askari wakati wa ukamataji inatakiwa kuwa ni nguvu ya kadri, reasonable force. Na askari aliyepo kwenye ground ndio hutafsiri nguvu anayopaswa kuitumia iwe ya kadiri kiasi gani. Sasa nguvu ya kadri inaanza kuanzia kumkamata shati, kumkamata mkono, kumjulisha kwamba wewe umekosa kitu fulani huko chini ya ulinzi kuanzia sasa. Lakini nguvu hiyo inakwenda mpaka kiasi cha kuweza kumuua, ikitegemeana na nguvu aliyo nayo panyarodi.
Mkuu wa jeshi la polisi Tanzania Camillus Wambura anatoa ufafanuzi wa namna ambavyo polisi wanavyotafsiri matumizi ya nguvu pindi wanapomkamata mhalifu.
Panapotokea askari akatumia nguvu zaidi bila ya sababu ya maana, anakuwa amekwenda kinyume na sheria na utaratibu, na askari huyo tunamchukulia hatua za kinidhamu.
Matumizi ya nguvu yanayofanywa na jeshi la polisi yanaelezwa yanaweza kusababisha baadhi ya raia kukosa imani na jeshi lao, lakini waziri wa mambo ya ndani Hamad Masauni anasema Watanzania hawajafika huko.
Hakuna tukio lolote la uhalifu linaloripotiwa au linalopokelewa au linaloelezwa ambalo halijafanyiwa kazi. Na nikasema kwamba likiwa linamhusisha mtu yoyote kutoka pahala popote. Kwa maana hiyo, hata kama anahusika ni askari polisi, yeye pia ni mtu yoyote. Sasa sisemi kama hakuna askari wote ni malaika. Hapana, sisemi hivyo. Je, mmeshuhudia yule askari kule alipopiga risasi mtu ba? Si kitu sawa. Hatuwezi kukubaliana nacho. Lakini mnajua yule askari yuko wapi sasa hivi? Na nani alifanya hiyo kazi? Si ni hawa polisi.
Utafiti uliofanywa mwaka 2022 na taasisi ya Afrobarometer kwa kushirikiana Repoa unaonyesha imani ya Watanzania kwa jeshi la polisi imeongezeka, huku raia wa kipato cha chini wakionekana kuwa huru zaidi kuripoti matukio ya uhalifu wanayokumbana nayo kwa jeshi la polisi. Lakini majibu ya ripoti hiyo yanaelezwa kuwa hayaondoi umuhimu wa jeshi la polisi kujitathmini na kuwaondoa baadhi ya askari wanaochafua taswira ya jeshi hilo. Makala ya MbiuYaMnyonge haina la ziada. Hadi wakati mwingine tena, mimi ni Anwar Mkama, asante na kwaheri.